Mimi kwa jina naitwa Janeth Mwambalo, ni mkulima wa zao la kahawa. Nashukuru kampuni ya Yara kwa kupitia wakala Obo kutuletea mbolea za Yara. Kwa kweli wakulima tumenufaika sana. Mbolea za Yara zina virutubisho vingi tofauti na mbolea ambazo tulikuwa tunazitumia awali, na mafanikio ni makubwa ambayo tunayapata kwa kutumia mbolea za Yara. Sisi wakulima wa kahawa tumepata manufaa makubwa sana kupitia mbolea za Yara. Kwa mfano kama mbolea ya Java kwa miche ya kahawa imetuletea mafanikio makubwa sana, tofauti na jinsi tulivyokuwa tunatumia mbolea za awali, kama vile tulikuwa tunatumia urea kwa ajili ya kuweka kwenye miche ya kahawa. Kwa kweli kipato chetu kilikuwa kidogo sana. Vile vile sisi wanakikundi wa Hamulu tumewezeshwa na Obo kutuletea mbolea za Yara. Hata wakulima ambao sio wanakikundi wamependezewa sana na mbolea hizo, na mara zote huwa wanatuuliza, nyie mbolea hizo mnazikuta wapi? Tunasema jamani, sisi hatuna ubaguzi, tunawakaribisha kwenye kikundi chetu cha Hamulu. Mbolea zipo kupitia wakala wetu Obo, na mafanikio mengi tumeyakuta kwenye mbolea hizo. Tunaweka gramu 150 kwa mche, awamu ya kwanza, awamu ya pili, awamu ya tatu, mche unakuwa umeshashiba. Vile vile kuna mafanikio makubwa ambayo tumeyapata kwa kutumia mbolea za Yara. Tunaomba wakala wetu Obo asisite kutuletea mbolea hizo kwa sababu zina manufaa mengi sana.